Iwe tayari, itakuwa nyuma ya watu wote. Na wakati matembezi na mbio yanaendelea, ukihisi hali yoyote ya tofauti, labda mapigo ya moyo, ni vyema umsubirie mtu wa ambulance, atakupa msaada, sababu wengine wanaweza wasihimili mwendo. Kwa hiyo utoe taarifa mapema. Habari, kuna ambao wanakimbia kwa kushindana, tuwatangulize mbele kama wapo, ili sisi wengine tuachwe nyuma. Wanaokimbia kwa kushindana, wale wanaokimbia kwa kutafuta changamoto ya mshindi wa kwanza, wa pili, tunaweza tukawatanguliza. Wapo, ila asiwe mmoja, wawe kuanzia.
Yo mama, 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 yo mama.
Mwanangu, wakubwa, sana,
Oye, Moses. What? Jaa mwenga.
Ng'ang'ana sana na uvumilivu.
We mama,
Na ipo siku takula mbivu.
We mama,
Katika hii dunia mama.
We mama,
wachache wananichukia sana.
We mama,
najitafutia na natamani hata kulia mama.
we mama, We mama,
lakini mimi navumilia mama.
We mama, Ulinge,
napambana bado. mtoto mzuri kwa jina Leila.
Mama ulinge,
kitengo mawache mama.
Mama ulinge,
ndani ni wacho batela.
Mama ulinge,
na mapesa mi bado kabwela.
Mama ulinge, hakuna, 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 hakuna.
hakuna, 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 Mdogo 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 mdogo
mwendo, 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 mwendo,
mdogo mdogo
mwendo,
mdogo mdogo
mwendo, mwendo,
mdogo mdogo
mwendo, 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 mwendo,
Mdogo mdogo,
Haya twende, haya twende, haya twende.
Wanajifanya naongea wewe. Wanajifanya naongea wewe. Wakija wanakimbia wewe. Yala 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 mama. Yala kidole changu. Cheza. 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 Hey! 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 Hey!
Mwili utakuwa unahitajika pale ukafanye warm up, na kule juu watu wataenda uongozi.
Hapa ndio maternity labor yetu, huko wanajifungua, na hapa ndio sehemu maalum tuliyoiandaa kwa ajili ya hao watoto njiti ambao wanazaliwa chini ya wiki 28, kwa maana yake miezi 7, chini ya miezi 7 hadi miezi 9, yani chini ya miezi 9 hadi 7. Sasa chini ya miezi 7 pale wengi hawawezi kukua, yaani hatuwezi kuwatunza Tanzania hapa, lakini kwa Tanzania hii kuanzia miezi 7 mpaka miezi 8 tunaweza kuwatunza. Sasa hasa wale wa miezi 7 ndio wanakuwa na changamoto. Sasa ndio wanaozaliwa sana uzito wa chini, wengine gramu 900, kilo 1. Sasa wale huwa wanahitaji matibabu maalum kwa sababu wanahitaji joto kubwa kutoka kwa mama. Sasa wako nje, wameshazaliwa. Sasa akizaliwa ndio anapataga hiyo changamoto ya kupoteza sana joto na nini. Ndio maana matibabu yao sehemu kubwa yanahitaji kumtunza kwenye mazingira ya joto. Kwa hiyo kulingana na mwongozo wa kimatibabu yake ya kuhitaji joto, ndio kuna hivi vifaa ambavyo vipo kulingana na miongozo ya kuzalishia joto na kuwatunzia. Kwa kulingana na hospitali yetu, average ni kila baada ya kuzalisha wagonjwa karibia 20 lazima tupate wawili ambao wako chini ya hizo miezi 9. Sasa kuna wale ambao wengine hawahitaji joto sana, kuna wengine wanahitaji joto sana, hasa wao miezi 7 wa hizo gramu 800, 900, kilo 1, kilo 1.2, au wengi wanahitaji joto na nguvu, na hata umeme ukizingua kidogo tu huwa wanafariki. Sasa kulingana na changamoto hiyo, tukaandaa eneo husika hili hapa, na mashine zenyewe, kitanda chenyewe utaingia tutakiona mfano wake ambacho tulitumia kuanzisha hii marathon kwa ajili ya kupata pesa kwa ajili ya kuokoa maisha ya watoto.
Na swala la umeme inakuwaje?
Kwa sisi hapa tuna standby generator.
Ah, okay.
Kwa hiyo ukikatika ule unawaka standby generator.
Kwa hiyo tatizo la umeme sio tatizo tena.
Hapa kwetu sio tatizo.
Okay.
Ndio.
Inawezekana yule ambaye yuko chini ya hiyo miezi 7 anaweza kazidi kilo 1.5 uzito, hawezi kuzidi.
Hapa. Wengi miezi 7 kilo moja, akihitaji 1, 1.2 hapo.
Nao ndio wanakuwa na changamoto nyingi. Sawa, lakini kwa sisi angalau kwa nafasi ya kwanza tulikuwa tunawatunza, lakini kwenye mazingira ambayo hayakuwa mazuri sana. Kwa hiyo kuna wengine ambao walikuwa wanapita, wengine wanafariki kutokana na changamoto. Sasa ili kuongeza ufanisi wa kuwapa, tulikuwa tunatumia taa.
Sasa hivi mlikuwa mnatumia vifaa gani?
Hata tukiingia mtaona kwamba tumeweka pia alternative. Sasa hizi mashine wakati mwingine huwa zinapata changamoto. Hizi zikipata changamoto, hata tuwe na alternative ya pili ya taa kwa ajili ya kuweka chumba kiwe na joto,
Chumba kizima.
Kwa in average kwa mwezi wa delivery ni kiasi gani?
chumba kizima. Kwetu sisi hapa average ni kuanzia 100 mpaka 150 hadi 60 kwa mwezi.
Kwa mwezi. Kwa mwezi.
Ndio.
Na kati yao 150 au 160 wanakuwepo ambao hawajafikisha umri wangapi?
Yaani kwa mwezi wanafika hadi 10 na kitu.
Wanafika 10 na kitu.
Ndio.
Capacity ya room yenu inaweza kuwa nani wote kwa wakati mmoja kuwahudumia?
Kwetu sisi inatosha kwa sababu hawaji wote kwa mara moja.
Okay,
Yaani anaweza kaja, ndio maana nasema kila baada ya wakizaliwa mama karibia 20 anaanza anapata mmoja.
mnapata.
Kwa atatunzwa, akifika wakati anaruhusiwa kulingana na miongozo, anakuwa anarudi kwa ajili ya matazamio. Akifikisha mara nyingi kuanzia kilo 1.78 tunamruhusu.
Okay.
Ndio.
Sawa. Mna vitanda vingapi vya akina mama?
Ya kuzalishia. Au
Yaani mnaweza kutunza akina mama, mmesema mia,
Yaani kwa mfano kwa mara moja
yaani
160. Yaani hizo ni za mwezi mzima, lakini hapa delivery mara nyingi kwa siku ni kuanzia average ni 3 mpaka 7, yani hapo wamekuwa wengi sana.
mwezi mzima.
Okay.
Yeah.
Unajua nilikuwa nauliza hivyo kwa sababu gani?
Mm.
Matumizi mazuri ya eneo. Si umeona?
Ndio. Mm.
Si umeona hii room sio kubwa sana kama zile za nani kule, wasema ile maternity complex zile zinazojengwa kwenye nani vituo vya afya.
Mm. Mm.
Ndio.
Nakuta jengo kubwa, lakini hizi kwa sababu ni kwenye private sector wana minimize na wanatumia eneo economically.
Ndio.
Mm.
Eneo dogo, watu wengi.
Mm.
Sio lazima uwe na madude makubwa sana ili uweze kutoa huduma.
Mm.
Kwa kweli hilo, kwa kweli kwa jinsi nilivyoona hapa niwapongeze sana.
Mm.
Asante.
Lakini pia mheshimiwa diwani, wewe umeona hata mazingira yenyewe jinsi tulivyo.
Mm.
Tunaona wote jinsi yalivyo.
Ndio.
Sometimes wakati mwingine wale mamatron wa zile wodi za kwetu wanakuja sehemu kama hii huku na huku, mnaweza mkatengeneza ile nini, mna exchange wale watu, wiki hii anafanya, wiki hii anakuja, ili kubadilishana uzoefu kama nani, kama taaluma ya udaktari na unesi inaruhusu,
Mm.
Sawa.
akaja afanya hapa, alafu huyu anakwenda anafanya pale nini, inasaidia na sababu kama mtu ametoka chuo akaja pale kwetu akaajiriwa pale akafanya miaka 6 7, ni wazi kwamba hatakuwa na mawazo mengine ya tofauti.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ili apate mawazo mengine ya tofauti ya kubadilisha, lazima aje afanye kazi na daktari hapa nini, hivyo inasaidia ku nani.
Mm.
Kama haizuiliwi basi ni vizuri kubadilishana uzoefu. Lakini mimi nawapongeza kwa jinsi mnavyotumia eneo dogo, lakini mnatumia kwa ufanisi sana. Lakini pia bila kusahau hata nani, usafi.
Mm.
Wote tunaona jamaa.
Ndio.
Bosi yuko hapa, mwenyekiti wetu wa halmashauri, anaona juu.
Mm.
Simple lakini kwa vizuri sana. Hatuhitaji mpaka tuwe na mamilioni sana. Mambo mengine ni ya kwetu sisi wenyewe, tunaweza tuka initiate na yakafanyika. Basi tuende tukaangalie.
Kwa hiyo alternative nilizokuwa nasema ndio hizi, ndio maana tumefanya wiring hii. Kwa hiyo tunafungaga balbu zile za wati kubwa. Mara ya kwanza tulianza kutumia chumba hiki hapa. Hiki hapa. Ndio maana ukuta kuna taa zimezunguka. Kwa hiyo zilikuwa zinatoa joto kwa ajili ya, lakini kwa sababu kimuongozo lazima ziwepo vifaa, kwa sababu unamlaza moja kwa moja na mtoto hapa hapa, unawasha, kwa sababu ina sehemu ya ku regulate joto unalolitaka na kupima pia, kwa sababu hii ndio inapima joto yenyewe.
Yeah.
Unamuunganishia mtoto mwenyewe, inakuwa inasoma pale na inatoa alarm hata kama imekuwa juu sana au imekuwa chini, inapiga alarm kwa hata Mhudumu anaweza kujua kwamba kuna changamoto inayoendelea.
Nesi sawa. Kwa hiyo mnachotaka kuleta sasa hivi kinafanana fanana na hichi, na chenyewe kina nani, mtoto mmoja tu ndio kwa wakati
Na hiki mmoja, ndio ni mmoja kwa wakati mmoja, ndio maana hata hii inakuwa moja tu.
inakuwa mmoja. Okay.
Kwa mfano wakiwa watatu mnaenda kwa zamu.
Maana itakuwa kwa zamu, maana mwingine nitakuwa mweke pembeni.
Kwa zamu. Muda gani anakaa hapa?
Yaani always itakuwa kae hapa muda wote, sasa ndio eneo lake, kasoro muda ambao utakuwa alisha. Muda wa kulisha ndio utamtoa, baada ya pale ndio umrudishe hapa.
Anamrudisha. Sawa.
Yuko sahihi kwa sababu mimi pia nimezaa mtoto Kanjiti kule Zanzibar Mwembe Hivi viko kama saba, lakini chumba kimoja, lakini hivi kila mtu anamwekea na nguo yake, alama yake.
Ndio. Mm.
Ehe, kwa hiyo mnashuka chini, wao wanakaa ghorofani. Kwa hiyo ninyi mnakaa kwa masaa 3.
Mm.
La kwanza mnaenda kunyonyesha, alafu mnakaa masaa 2, alafu tena mnapanda tena kwenda kunyonyesha. Kwa hiyo yuko sahihi.
Sawa.
Anakuwa anapata ile joto ambalo analikosa wakati amezaliwa kabla ya wakati. Kwa hichi kifaa chetu ndio hapa mtoto atawekwa hapa, kikiwashwa kina njia mbili za kuoperate, kuna manual na auto. Umeona? Ikishawashwa kama ni nesi ameshamuunganisha labda kwa automatic, anamuunganishia tu hii. Hii hapa inakuwa inasoma joto la mtoto. Ikishasoma joto la mtoto, maana yake mashine yenyewe itakuwa ina operate automatic. Kwamba wakati huo mtoto anahitaji joto kiasi gani, ndio inatoa output. Hii hapa ndio heater yetu, ndio ambayo itakuwa inatoa joto. Kwa hiyo ina maana akilazwa hapa, ikiwa ina operate anakuwa anapata joto lile lile kama ambalo anastahili kwa wakati amekuwa tumboni kwa mama yake. Ndio hivyo kiufupi.
Huyo mtoto hapa anakaa muda wa siku ngapi? Mpaka akomae.
Mpaka akomae. Ndio. Mpaka atakapokomaa
Mpaka akomae.
ndio.
Lakini kuna wakati mama anaruhusiwa kumtoa kwenda kumnyonyesha au anamnyonyesha hapa hapa?
Ndio maana tumeweka hivi vitanda. Mama, ina maana mama atakuwa anaingia ananyonyesha, na humu zitakuwa zimefungwa taa. Ina maana hiki chumba kitakuwa kina joto. Kuna zile taa ambazo za kuzalisha joto. Wakati amemtoa hapa, anapomnyonyesha kidogo chumba kinakuwa kina joto. Ndio.
Na ni watoto wangapi wanalazwa kwa mara moja kwenye chumba?
Hiki kilivyotengenezwa anatakiwa alale mtoto mmoja, lakini kutokana na mazingira anaweza kulala hata wawili watatu.
Na kwa wastani wa hiyo hospitali unakuta watoto njiti wanazaliwa wangapi labda kwa mwezi, yani kwa mara ngapi wanakuwa wanazaliwa wangapi?
Takwimu kwa mwezi unaweza kukuta hata 10, maximum ni 10 hivyo. Kwa tunapata maximum 10, wanapokezana 10, watano.
Kwa hiyo wanapokezana.
Kuna mwezi mwingine unaweza kukuta maximum ni 10, ila at least karibia kila mwezi unakuta kuna mtoto huko HDU.
Okay. Na hapa sasa kwa sasa hivi iko moja hii.
Ipo, lakini zamani walikuwa wanatumia hicho chumba, walikuwa wanatumia local, walikuwa wanatumia hizi taa, ilikuwepo na nyingine ya zamani kama ilikuwa kama ipo huko ndani ambayo ilikuwa haifiki.
Okay.
Na maana kwa sasa hivi hapa mpaka sasa ziko mbili, kuna nyingine ipo chumba hiki. Japo huko hicho chumba pia tunatumia taa zile za joto. Na hapa mtoto akishalala hapa, kama wakati wa kumnyonyesha tumeweka hivi vitanda, ina maana mama atalala hapa, atamnyonyesha mtoto. Akishamaliza kumnyonyesha anarudi, mama anaweza akaendelea kukaa nje.
Sasa kwa mfano imetokea watoto watatu labda kwa mara moja wote wanahitaji kuwekwa hapo, au labda wanne, mnawabananisha pamoja, au huyu anatoka anakaa kidogo, anatoka anakaa kidogo, anatoka, huwa inakuwaje?
Kama ni watoto wanne, yaani tulikuwa tunaishi kulingana na mazingira, sababu tulikuwa tunatumia hizo taa kwenye hicho chumba, ina maana ilikuwa ni scarce. Ina maana hapa wanaweza kukaa maximum ni watatu kwenye kitanda hiki.
Okay.
Lakini kutokana na uchache tukawa tumetengeneza mechanism zingine ambazo ni local kwenye hicho chumba. Taa kama hizi zilikuwepo. Ina maana kilikuwepo kitanda kama hiki na taa kama hizi. Ukiangalia hicho chumba utaona kuna kitanda kama hiki pia kuna taa.
Okay. Sawa.
Kwa nafasi hii niliyopewa, naomba niwashukuru wote ambao tulishiriki kwenye michango ile ya pamoja pasipo kuanza kutaja majina. Lakini nitachukua nafasi kuzungumza kidogo kwa hao ambao walitoa michango maalum. Sasa naomba nianze Naomba kusema mchango wa kampuni ya Zipi Pharmaceutical Limited ambayo inapatikana Dar es Salaam. Hawa walitupatia mashine moja ya kutunza mtoto njiti. Tulitegemea mwakilishi angekuwepo lakini alipata uzuru. Sawa. Sehemu ya pili, naomba situtaja kiasi, naomba hii michango imegawanyika, kuna taasisi na watu binafsi. Naomba tutambue mchango wa Dr. Ponela. Nakushukuru sana. Na nikiwa nawataja nitaomba kama una chochote unaweza ukaniomba, tunaweza tukatoa chini ya dakika moja au dakika moja, unaweza ukatuambia unaweza kutuongezea nini. Sawa, naomba niende mbele, naomba kutambua mchango mkubwa wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tunduru Kusini, Mheshimiwa Mpakate. Kama kuna wa kusema chochote, nakaribisha chini ya dakika moja.
Nakushukuru Mungu wangu kwa kunifikisha hapa.
Karibu.
Asante sana. Labda niseme tu kidogo salamu za mbunge. Alitarajia kuwepo hapa, lakini sababu ambazo zimeshindwa, ziko chini ya uwezo wake, ziko juu ya uwezo wake, ameshindwa kuhudhuria. Lakini kama tunavyosema, alipo baba mama yupo. Kwa hiyo alituma ujumbe wake, kwa kuwa jimbo ni la kwake na yeye ndio baba, pamoja na mchango aliotoa, anatoa 500,000 keshi sasa hivi. Asante.
Asante, asante, asante. Pongezi kwa Mheshimiwa mbunge.
Halo, halo, pongezi sana. Yaani ujue wanasiasa hataki mwamsho usingizini. Bwana sema chochote.
Shukuru mchango kutoka kwa benki ya CRDB. Tunashukuru sana kwa mchango wenu. Kama mnaweza mkasema chochote tunakaribisha. Lakini muda anajiandaa mtu wa CRDB, naomba nitoe summary. Tulikuwa tunategemea kupata mashine mbili, tumepata moja, na michango tuliyopata kwa fedha taslim ilifika milioni 8 kama na laki moja. Lakini kabla ya kupiga makofi, ambako nitaendelea kuomba washiriki, tuna kazi ya kupata mashine ya pili au zaidi. Gharama za maandalizi kwenye hiyo milioni 8 na laki moja ilikuwa kama milioni 4 na laki tano. Watu wa mahesabu watatusaidia. Iliyobaki ndio tunategemea tupate mashine ya pili. Kwa hiyo tuko chini, kwa hiyo tunategemea kabla ya kutawanyika tuipate mashine ya pili au ya tatu. Asanteni. Naomba niendelee kutoa shukrani kwa CRDB. Kama wana neno lolote tunakaribisha.
Hapana, CRDB hawana neno. Wanatushukuru sana.
Asante, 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 asante.
Asante.
Sawa. Naomba Husna na popote alipo naomba tusalimie, na kama ana chochote natoa dakika kidogo aweze kuzungumza, alafu
Musa Kawanga, ni mtoto wa Mbesa, nimezaliwa katika hospitali hii ya Mbesa. Kwa hiyo ninajisikia fahari sana kuona siku ya leo wanambesa tumekusanyika kwa ajili ya kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Tunduru, lakini kwa ajili ya hospitali ambayo inasaidia maelfu ya wanatunduru. Ninashukuru sana, nimeguswa kwa namna ya kipekee kutokana kwanza mimi ni mama, lakini pia kama mzazi na wazazi wote ni wajibu wetu kuokoa maisha ya watoto wetu. Hivyo mimi nitachangia milioni 2 fedha taslim. Asanteni.
Jamani, halo, halo. Halo, haitoshi jamani. Haitoshi. Vigelegele na makofi.
Mama huyo, mama huyo, mama huyo, mama huyo kaleta zawadi.
Haya, haya, haya. Mrudisheni mama huyo, mrudisheni kidogo.
Inawezekana sio yeye tu, yawezekana wapo wengine. Hebu tuwashirikishe. Hivi mheshimiwa diwani, wewe kwenye kata yako hii, hata ukiwaita wakaja wangapi wakashiriki, wewe usiulisha shinda, si ndio? Sasa unawaogopa wadau wa nini?
Mimi siwaogope, ndio maana wamefika.
Kwa hiyo usiwe na huo wasiwasi mheshimiwa, wewe mambo yako yenyewe yanakutangaza. Mambo mazuri uliyoyafanya yatawafanya hawa wananchi wawiwe kufanya nini? Kuendelea na wewe, si ndio? Lakini pia hata kama ukiwazuia wadau kuja, kama hujafanya mambo yanayowafanya hawa wawiwe kuchagua, pia hawatakutaka, si ndio? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naombeni ushirikiano wana Tunduru, tushirikiane kwa ajili ya kuwaletea watu wetu maendeleo. Ningetamani sana hawa nikawafahamu wengi, hata mimi mwenyewe ningewaita wakaja wakatusaidia mambo mengi ambayo yako wilayani kwetu Tunduru. Saidia mambo mengi. Wengine unakuta wanafahamiana na viongozi kule, ukiwaambia bwana, sisi kule tunaomba kisima cha maji, akimuona waziri wa maji kisima kimekuja. Sasa unakuwa na nani? Kwa hiyo haya mambo huwa yanahitaji makasiriko. Sawa sawa? Ukitaka kuyafanya vizuri usiwe na makasiriko. Ukiwa na makasiriko utakosa, utakonda na utapata pressure na you die. Lakini ukiyafanya umerelax, yanakuwa ni mambo mazuri sana na watu mnaishia kupendana, kuishi kwa upendo na amani na utulivu. Baada ya kuyasema hayo, nawashukuruni sana wote mliokuja kutuunga mkono, na mimi niendelee madam kukuambia kwamba tuko pamoja, tutaendelea kufanya kazi na nyie. Kama kuna shughuli yoyote ambayo unadhani kwamba tunaweza tukashiriki, tukawashirikisha na viongozi wetu, wabunge wetu, wakatutafutia wadau kama madam pale, waheshimiwa madiwani wetu wako hapa, mwenyekiti wetu wa halmashauri, lakini pia na viongozi wetu wa chama wako, basi usisite kutushirikisha, kwa sababu hili ni jukumu letu sote, na gurudumu hili tunapaswa sisi wenyewe kulisukuma ili tulivushe kwa ajili ya mustakabali mwema wa watu wetu wa Tunduru. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.